Yanga na timu bora kuliko Simba Sports Club. Unajua timu bora mara nyingi tunaiangalia pale ambapo inashinda. Unaisifia timu nzima, umsifie mchezaji mmoja mmoja. Sio mara ya kwanza Yanga ikipata ushindi utamsifu Diarra miongoni mwa magolikipa bora ligi kuu Tanzania bara. Utaisifu back four yao Dickson Job, Ibrahim Bacca, Israel Mwenda, Shadrack Boka, japokuwa msimu huu alikuwa na majeraha, lakini nafasi ambazo anazipata amekuwa akizitumia vizuri. Idara yao ya midfield, Khalid Aucho amekuwa na msimu bora, miongoni mwa viungo ambao wakiwa na siku nzuri kazini atakupa kila kitu ndani ya pichi. Faida kubwa ya Khalid Aucho, anampa nafasi kubwa Mudathir Yahya kuwa huru kutengeneza nafasi, kuwa huru kulimiliki dimba la kati, kwa sababu Khalid Aucho anatumika kama deep lying playmaker midfielder, kiungo ambaye mashambulizi ya timu yanaanzia kwenye miguu yake. Kiungo cha ushambuliaji cha Yanga kwa bahati mbaya kina Messi Stefano Kiazizi, miongoni mwa namba 10 bora ndani ya kikosi cha Yanga. Last season anakuwa MVP wa ligi kuu Tanzania bara, msimu huu anakuwa na namba nzuri, lakini hata kama ameondoka bado kuna watu ambao wanafanya vizuri. Pacome Zouzoua goli 12, assist 9, miongoni mwa viungo wa ushambuliaji bora kabisa. Ukimtazama anavyocheza, ana relax mazingira yoyote, anakupa kitu bora kwenye viwanja vya mikoani, viwanja vizuri vya hapa Dar es Salaam, utamwona akiwa kwenye ubora ule ule. Maxi Mpia Nzengeli miongoni mwa viungo bora, assist 10 ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo nafikiri kuna namna ambavyo unaona Yanga wako vizuri. Idara yao ya ushambuliaji, Prince Dube ana goli 13, na ukiangalia hizo goli 13 ambazo amefunga Prince Dube, mechi ya kwanza hadi ya 10 ligi kuu Tanzania bara hakuwa na goli. Alianza kupata namba kwenye mechi dhidi ya Tabora United, wanafungwa goli 3, anatoa assist ya Clement Mzize, maana Yanga kwenye ile mechi walifungwa goli 3-1. Clement Mzize miongoni mwa wachezaji ambao wamewasurprise wa Tanzania, anaaminika kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga, na hata ukiangalia kwenye orodha ya wafungaji bora hadi sasa hivi Mtanzania pekee ambaye anatutoa kimasomaso ni huyu Clement Mzize, goli 13. Kwa hiyo nafikiri Yanga wana timu nzuri. Mwalimu Hamdi Miloud amekuja kuitengeneza timu ambayo inafanya mashambulizi kwa spidi, amekuja kuitengeneza timu ambayo inatoa magoli kwenye kila idara. Ukitafuta mechi ambayo Yanga alicheza na Tanzania Prison, angalia goli la tatu la Yanga, anafunga Israel Patrick Mwenda, anafunga goli kwenye box, lakini ukimwangalia ni mchezaji ambaye anacheza fullback namba 2. Ina maana kwamba Yanga kuna namna ambavyo akifika kwenye final third utaona jinsi gani wanavyokuwa na mikimbio mizuri. Utamwona Pacome Zouzoua akitanua upande wa kulia kutoka na beki mmoja, ina maana upande wa kulia anampa uhuru Patrick Mwenda kwenda kwenye box na kwenda kushambulia. Sasa kwa Simba Sports Club, well, wana timu nzuri, lakini kuna namna ambavyo unaona mechi nyingi zinaamuliwa na ubora wa wachezaji mmoja mmoja. Juzi tulikuwa na Ali LUAMBANO hapa, tulikuwa tunajadili mfano mchezaji kama Steve Desse Mukwala, msimu huu amehusika kwenye kutafuta pointi 10 ndani ya Simba Sports Club. Kuna mechi dhidi ya Mashujaa, unaona ni mechi ambayo Simba alikamatwa, lakini dakika za jioni anapiga goli ambalo aliganda hewani sekunde 7, kona nzuri ambayo inapigwa dakika za jioni na Awesu Awesu. Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye ukimwangalia anafanya vitu vizuri ndani ya timu, lakini most of time anafunga magoli kwa uwezo binafsi. Jinja Leaua the same anacheza vizuri, lakini mara nyingi anafunga magoli ya uwezo binafsi. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unaiona Simba ni timu ambayo bado haijakamilika kwa 100%. Wachezaji wake wengi wanacheza kwa uzoefu. Hata ukiangalia baadhi ya kikosi ambacho kinapangwa ndani ya Simba Sports Club ni wachezaji wengi ambao wamekuja kuingia kwenye kikosi cha kwanza kwenye hili dirisha la Januari. Namuongelea Elie Mpanzu pamoja na Leonel Ateba, lakini kabla ya hapo uliona Simba ilikuwa anacheza na Joshua Mutale Budo, winga wa kulia alikuwa anacheza Edwin Balua au Ladack Chasambi. Yusuf Kagoma hakuanza na timu vizuri, kuna kashfa ambazo alikuwa nazo kwenye swala lake la usajili. Mchezaji kama Elie Mpanzu anakuja dirisha la Januari. Kwa hiyo kwa Simba naona wana timu nzuri, lakini wanahitaji kupambana zaidi kucheza dhidi ya Yanga, kwa sababu Simba anaweza akatengeneza nafasi 5 dhidi ya Yanga asipate goli, lakini Yanga nafasi 2 ambazo anaenda kuzitengeneza dhidi ya Simba Sports Club anaweza kupata goli, kwa sababu ana wachezaji wenye uzoefu, ana wachezaji ambao wameungana ndani ya timu. Kwa hiyo kwenye hii mechi mimi binafsi kwenye asilimia Yanga nampa 60%, Simba Sports Club nampa 40%.
Sawa, Nicholas Ngiliule ametoa asilimia zake na akimpa nafasi kubwa Yanga kuweza kushinda kunako mchezo huo. Dakika ni moja tu imesalia hapo kwenda kutoa mzigo. Kwa hiyo kama bado wakati Rehema anachezesha draw Nira, mara nyingi wako wadau wa michezo wanasema dabi ya Kariakoo imekuwa ni zaidi ya zile mechi zote ambazo timu wamecheza kwa msimu. Pengine tutaraji kuiona Simba ambayo hata wewe nikikuuliza utampa nafasi kubwa Yanga.
Taraji kumuona Simba anaenda kucheza dabi kwa namna gani, na pengine Simba anaweza akaleta game ngumu kwa Yanga, pengine tukashuhudia matokeo ya kushangaza pengine kutoka kwa mnyama.
Yes, kwa sababu ya mahitaji ya mchezo. Ni mchezo ambao unahitaji mmoja apate alama tatu, mwingine akipata alama moja au tatu ana uwezo wa kuwa bingwa. Watu wengi sana wanaweza wakawa na let down Simba Sports Club kulingana na performance yake ambayo ameionyesha kwenye michezo miwili iliyopita. Amekuwa akicheza na timu ambazo hazina performance kubwa sana, lakini wamekuwa na uwezo mkubwa sana kufika katika lango lake. Lakini hii haiwezi kumaanisha kwamba Simba Sports Club ataenda kuingia hivyo mchezo huu, na siku zote mchezo wa dabi ni mchezo ambao upo very unpredictable. Simba Sports Club amepoteza michezo minne mfululizo dhidi ya Young Africans, Yanga ambayo ipo bora, lakini tukumbuke Young Africans huyu sasa hivi anaenda kukutana na Simba Sports Club ambayo imeimarika kutoka kule kwenye kipindi kilichopita na kuja kwenye kipindi hiki. Kwa hiyo mimi nadhani mchezo huu Simba ana uwezo kwenda kutoa ushindani mkubwa kabisa, ana uwezo kwenda kuwapa Yanga mechi bora kabisa, na ana uwezo pia wa kwenda kuibuka na ushindi kama tu wataweza kurekebisha baadhi ya makosa ambayo walikuwa nayo tokea mwanzo wa msimu na wanaendelea kuwa nayo kwenye kila mechi ambayo wanaicheza. Lakini tunapaswa pia kuheshimu Simba Sports Club kwa sababu wana wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza michezo mikubwa, wana uwezo wa kucheza michezo hii na kuweza kuitamatisha. Tunafahamu Elie Mpanzu akiwa na AS Vita amecheza michezo ya kuiapproach michezo migumu. Mwalimu Fadlu Davids amepata msimu wake wa kwanza akiwa na Simba Sports Club na pia ameweza kuiset timu yake kwenye standard nzuri. Sehemu pekee ambayo inakuja kunipa nyakati ngumu na kunipa mashaka kwenye mchezo huu ni jinsi gani ambavyo Simba wakiwa wanafanya build up wanaondoka na wachezaji wengi kwenye eneo lao la kujilinda. Wanaondoka na idadi kubwa sana ya wachezaji, lakini wanaponyang'anywa mpira ile reaction yao baada ya kupoteza ule mpira ndio linakuwa kikwazo. Tuliona mchezo wa Simba dhidi ya Kagera Sugar, jinsi gani ambavyo Kagera ilikuwa ni rahisi kwa wao kuweza kufika katika lango la Simba Sports Club, lakini kwa bahati mbaya Kagera walikuwa hawana mtu ambaye anaweza kwenda kuzitumia zile nafasi vyema na kuweza kuugawanyisha mchezo. Lakini pia tunapaswa tutambue kwamba huu ni mchezo ambao kila mmoja atakuja ana hali ya kujiamini na kujituma na kucheza kwa nidhamu kubwa sana, kwa sababu anafahamu huu ndo mchezo ambao umebeba hatma ya bingwa wa msimu huu. Kwa hiyo mimi naamini Simba Sports Club wana timu nzuri, wana timu ambayo wanaweza kwenda kuwapa Yanga changamoto kubwa sana, wanaweza kwenda kuwaonyesha Yanga sehemu gani ambapo hata na nyinyi mna makosa, kwa sababu hawa Yanga Africans ambao tunawaona wapo bora na wametimia kila idara, pia nao kuna baadhi ya sehemu wana makosa kwenye upande wa defensive.
Sawa.
Wakati kiwanda cha michezo kinazalisha madini,
Mchezo huu wa leo umenikumbusha Yuda.
usicheze mbali.
Unajua, kwangu mimi naona Simba wana kazi kubwa sana ya kuifanya kwenye huu mchezo wa kesho. Kwanza kabisa ni mahitaji ya mchezo wenyewe. Tunafahamu ya kwamba kila mmoja anauhitaji mchezo kwa maana ya kwamba aweze kunyakua ubingwa, lakini ukiangalia Yanga wao wanahitaji sare tu ama wanahitaji kushinda ili waweze kuchukua ubingwa. Simba wao wanataka kupata ushindi pekee ili waweze kuchukua ubingwa. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo pressure itakuwa kubwa sana kwa Simba na namna ambavyo msimu wenyewe umekwenda huu msimu kwa Simba, vile ambavyo wamepoteza, vile ambavyo kuna baadhi ya michezo wamefanya sio vizuri, lazima pressure itakuwa kubwa kwao kuhakikisha kwamba lazima tukipate hichi kitu tuweze kuchukua ubingwa. Ni kitu kigumu sana hicho ukiangalia. Na ubora ambao wako nao Yanga ni ubora mkubwa sana, hilo halifichiki. Hamna timu, nilishawahi kusema hivyo, hamna timu ambayo inatamani ama inafurahi kucheza na Yanga kwenye kipindi kama hiki. Simba naheshimu sana, ni moja ya timu bora, ni moja ya timu ambayo imefanya vizuri kwenye msimu huu kadri ambavyo watu pengine hatukutarajia kama itakuwa hivyo. Lakini kama kweli watakwenda kiwanjani kesho na wanakwenda kucheza mchezo huu, kwangu mimi binafsi naona Simba anakwenda kuteseka sana kwenye mchezo wa kesho mbele ya Yanga. Kwa ubora ambao wako nao Yanga na vile ambavyo Simba wana pressure ya kupata kitu fulani, anakwenda kuteswa na Yanga. Namna ambavyo kama wachezaji wa Yanga watakuwa kwenye ubora wao, Pacome Zouzoua, ukimwangalia Maxi Mpia Nzengeli, Clatous Chama, Prince Dube akiwepo, Clement Mzize, usumbufu sana. Eneo la katikati la ulinzi likiongozwa na Mudathir Yahya na Khalid Aucho, Simba wako bora, Yanga wako bora kwenye kila eneo. Tofauti sana na Simba ambao tunaiona sawa, wana ubora mkubwa sana, lakini ni wachezaji mmoja mmoja ndio unaweza ukaangalia ukaona wana ubora kiasi hicho. Utamgusa mtu kama Elie Mpanzu ambaye kwa siku za karibuni hayuko bora kiasi hicho kama ambavyo alikuwa ameanza. Jean Charles Ahoua licha ya kwamba ana namba nzuri sana, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao kama utatamani ama utaweza kuwaficha mfukoni, ni wachezaji ambao wanafichika zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi naona Yanga ndiye ambaye ana nafasi kubwa sana ya kupata hata hiyo sare ya kuweza kuchukua ubingwa, lakini sio kwamba Simba hawawezi. Simba bado nao pia wanaweza, na huu ni mchezo wa dabi, mwisho wa siku ni kuitabiri ni jambo gumu sana. Anaweza akaingia na plani mzuri kesho akapata matokeo na baadaye akaja kuwa bingwa.
Sawa, huyo ni Isa Suleiman, namna ambavyo ameitazama dabi na vile ambavyo itakuwa, yeye ameona hivyo.
Ya, nadhani kwa Simba Sports Club ukiangalia ni kuna makosa ambayo yanaonekana dhahiri, kwa maana kwamba eneo lao la ulinzi Simba amekuwa na makosa mengi ambayo nasema kwamba ni individual errors ambazo zimepelekea Simba kuweza kuconcede mabao mengi. Tukianza kuhesabu hapa tunapata mabao matano ya haraka haraka ambayo Simba walinzi wake waweza kufanya makosa na timu ikaweza kuadhibiwa kwa adhabu ya bao. Na kuna makosa mengine ambayo huwa wanayafanya yanashindwa kuadhibiwa kwa sababu tu ya quality ya timu ambayo wanakwenda kucheza nayo, Simba wafungwe bao. Lakini kwenye idara ya ushambuliaji kila mtu anajua Leonel Ateba, Steven Desse Mukwala sio mshambuliaji ambaye kila mtu anaweza kusema kwamba kwenye nafasi moja ataweza kufunga bao moja au kwenye nafasi mbili anaweza kwenda kufunga mabao mawili. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka unaweza kuona kwamba Simba wana changamoto kwenye maboksi yote mawili. Wana changamoto kwenye boksi lao la kuzuia, kwa maana kwamba kumekuwa kuna makosa mengi binafsi ambayo yamekuwa yakifanyika, lakini pia wana changamoto kwenye boksi la pili, kwa maana kwamba pindi timu inapokuwa na mpira kwenda kushambulia pia kwenye boksi la mpinzani, bado wamekuwa na changamoto ya kushindwa kuweka mipira kambani. Hiyo ndio changamoto ambayo unaiona. Then wakati huo huo unakwenda kuangalia Young Africans wamekuwa bora zaidi kwenye maboksi yote mawili. Ndio timu ambayo imeruhusu mabao machache, mabao 10 kwenye michezo 29. Unaweza kuona kwamba ndio timu ambayo wana safu imara zaidi ya ulinzi, lakini pia ndio timu ambayo ina safu imara zaidi ya ushambuliaji, kwa maana kwamba kwenye boksi la mpinzani wamekuwa na uwezo mzuri sana kuweza kuweka mipira kambani. Wanakwenda kucheza na timu ambayo wana changamoto kwenye eneo lao la ulinzi. Ukiangalia kwa haraka haraka overview, unaweza kuona mechi ambayo itakuwa kwenye favor ya Yanga, lakini kiuhalisia naamini itakuwa ni mchezo mgumu sana. Utakuwa mchezo mgumu kwa sababu gani? Kwa sababu ya vitu vitatu. Kwanza, mahitaji ya mchezo. Ni mchezo wa kwanza ambao unakwenda kuamua bingwa. Hilo ni jambo la kwanza ambalo linapelekea ugumu wa mchezo. Eneo la pili ni masuala ya psychological. Simba wanajua kabisa kwamba tunakwenda kwenye huu mchezo tukiwa tayari tumeshafungwa michezo minne hapo kabla ya mchezo huu. Issue ya tatu ni mwalimu Fadlu Davids. Kwangu mimi binafsi, kwenye michezo yote ambayo Young Africans amecheza, kikwazo kikubwa cha Young Africans kushindwa kupata ushindi mkubwa ilikuwa ni Fadlu Davids, the way ambavyo anaiapproach timu yake. Kwenye michezo miwili ambayo Simba amecheza dhidi ya Young Africans, kumekuwa kuna makosa ya waamuzi ndio ambayo yamepelekea Young Africans kuweza kupata matokeo. Mchezo wa Ngao ya Jamii, kama unakumbuka, kulikuwa kuna makosa ambayo mwamuzi aliyafanya ambayo yalipelekea Simba kupoteza ule mchezo. Hatuwezi kudharau ubora wa Yanga ambao alikuwa nao, lakini pia kulikuwa kuna makosa ya waamuzi ambayo yalipelekea Simba kuweza kuangusha alama tatu kwenye ule mchezo. Mchezo wa ligi kuu kulikuwa kuna makosa ya safu ya kiulinzi ya klabu ya Simba kuanzia kwa Musa Pimpin Kamara pamoja na mlinzi wake Kelvin Kijili, lakini kulikuwa kuna makosa mengi zaidi ya mwamuzi ambayo yalipelekea pia Simba kuweza kupoteza mchezo, na kama mwamuzi angekuwa sahihi, basi tunaweza kushuhudia kwamba penalti mbili za Simba ambazo angeweza kuzipata, japo kuna red card ambayo alitakiwa kustahili kuonyeshwa Abdulrazak Hamza, lakini kwenye matukio makubwa mawili Simba aliweza kudhulumiwa kwa maana ya penalti zile mbili zote za Kibu Denis. Kwa hiyo ukikaa ukiangalia the way Fadlu Davids ambavyo huwa anakwenda kuapproach michezo yake, hiki kinaweza kawa ni kikwazo kingine kwa Young Africans. The way kwenye michezo miwili ambayo Simba wamecheza na Young Africans, Simba wamekuwa ni miongoni mwa timu ngumu sana kuweza kupitika na Young Africans, lakini pia wamekuwa wakiweza kucreate nafasi. Lakini changamoto ambayo imebaki ni namna gani ambavyo Simba wamekuwa sio wazuri kwenye kuzitumia hizo nafasi. Kwa mfano kwenye mchezo wa ligi, nadhani Leonel Ateba alipata nafasi ya 1v1 na Djigui Diarra, akataka kumpiga chenga Djigui, akawin ule mpira akaweza kwa kuwa ile ilikuwa ni nafasi ya wazi. Lakini binafsi naona utakuwa ni mchezo mgumu sana, lakini kitu ambacho nakiona kinachoweza kukawa ni kigumu zaidi kwa klabu ya Simba ni mahitaji ya huu mchezo. Simba wanahitaji kupata matokeo kwenye huu mchezo. Maana yake unapohitaji kupata matokeo kwenye huu mchezo, wewe unatakiwa uwe ni first team kwenye kila matukio. Hauhitaji kureact, wewe ndio unatakiwa kuwa active, kwa maana ya kwamba wewe ndiye ambaye unatakiwa kuweza kuurani huu mchezo. Unaurani vipi huu mchezo? Maana yake wewe ndio ambaye unatakiwa kucontrol mchezo kwa muda mrefu, ili usiwe na muda mrefu wa kuutafuta mpira. Wewe unatakiwa uwe na mpira muda mrefu. Unapokuwa na mpira muda mrefu, maana yake unatakiwa kwenda kuwashambulia wapinzani wako. Uvuke mstari wa katikati kwenda kuwashambulia. Unapokwenda kuwashambulia, maana yake unaondoka na idadi kubwa ya wachezaji wako kwenda kwenye mstari wa pili. Young Africans miongoni mwa timu ambayo inafunga mabao mengi sana msimu huu, amefunga mabao 78. Katika mabao 78, Young Africans kuna mabao mengi ambayo wameyafunga kwenye counter attack. Na angalia walinzi wa pembeni wa klabu ya Simba ambao wamekuwa bora zaidi kwenye kwa overlap, zaidi kwenda kuangalia kasi ya Clement Mzize ambaye amekuwa akitokea pembeni.
Lakini pia ubora kwenye 1v1 wa Pacome Zouzoua pamoja na Maxi Mpia Nzengeli ambao pia wana uwezo wa kwenda kucheza kwenye maeneo haya ya pembeni. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinanipa wasiwasi. Kwa mfano Simba wakitaka kucontrol mchezo wanaweza kuwa katika wakati mgumu zaidi, kwa kuwa Young Africans ni miongoni mwa timu ambayo wanashambulia zaidi kwenye counter attack. Lakini pia wakitaka kuanza kucheza kwenye build up kwenye eneo lao la chini, then wakifika kwenye mstari wa katikati wakimbie kupitia speed za kina Kibu Dennis pamoja na Elie Mpanzu, bado Young Africans ni timu ambayo imenufaika zaidi na mabao ambayo wamekuwa wakienda kufanya high line pressing kwa wapinzani wao na kuweza kwenda kupata mabao. Kwa maana Simba akisema sasa tunaanza kucheza kuanzia chini, alafu tupige mipira nyuma ya walinzi wa Young Africans iende kwa kuta kina Elie Mpanzu. Hapo unapotaka kupiga pasi kuanzia chini, Young Africans wana watu ambao wana uwezo wa kufanya high line pressing. Unazungumza Clement Mzize, unazungumza Pacome Zouzoua, unazungumza Maxi Mpia Nzengeli, bila kumsahau Mudathir Yahya Abbas. Then pia angalia walinzi wa Simba ambao wamekuwa hawako comfortable kwenye eneo la kufanya build up kuanzia chini. Tumeshuhudia makosa ambayo amefanya Che Fondoh Malone pindi anapokuwa na mpira kwenye game dhidi ya Sfaxien, alipiga back pass fupi ambayo ilinaswa na watu wakaweza kwenda kufunga mabao. Kwa hiyo naiona itakuwa ni mechi ngumu zaidi kwa klabu ya Simba, kwa sababu Mwalimu Fadlu Davids licha ya ubora wake, sijui ni namna gani ambavyo anaweza kuchagua approach gani ambayo itakuwa ni sahihi zaidi kwake, ambayo anaweza kwenda kwa beat Young Africans. Akitaka kupossess Young Africans kwenye counter attack ni hatari, akitaka kucheza kwenye counter attack kuwazilia Yanga mpira, kwa maana kwamba Simba acheze as a second team, awasubiri Young Africans wawe na mpira then yao wapole aende kuwashambulia kwenye counter attack. Yanga ni miongoni mwa timu ambayo wana uwezo mzuri wa kupossess then wakapiga pasi nyingi kabla ya kwenda kukufunga, na wanaweza kuja kukufunga. Mfano goli dhidi ya Tanzania Prisons, japo quality ya Tanzania Prisons ni tofauti na quality ya Young Africans. Kwenye goli la Tanzania Prisons Yanga walipiga pasi 40 kabla ya kufunga bao. Kwa hiyo ukiwaachia mpira Young Africans, Simba pia wanatakiwa kuwa makini zaidi kuweza kuhakikisha kwamba kama wanataka kuhakikisha kwamba wanarejesha mpira kwenye himaya yao kwa haraka. Je, wana watu ambao wana uwezo wa kwenda kuupoka mpira kwa Yanga kurejesha kwenye himaya ya Simba, kwa maana kwamba Simba wakianza na Jean Charles Ahoua sio mkabaji mzuri, wakianza na Elie Mpanzu sio mkabaji mzuri. Kwa hao ni wachezaji wawili ambao sio wazuri kwenye kukaba kuanzia kwenye eneo la juu, maana yake unawapa nafasi Young Africans ya kuanza kucheza kwenye eneo lao. Wakifika kwenye eneo la katikati, Fabrice Luamba Ngoma ambaye amekuwa akipata nafasi kwenye kikosi cha Simba, naye pia sio mzuri kwenye kupora mipira. Mtu pekee ambaye amekuwa bora kwenye kupora mipira ni Yusuf Kagoma peke yake. Kwa hiyo naiona pia moja kati ya mtihani mgumu ambao yuko nao Fadlu Davids, kwanza ni selection ya kikosi, lakini issue ya pili ni namna gani ambavyo atachagua mbinu sahihi ya kwenda kukabiliana na Young Africans.
Sawa.
Either acheze kama timu ya kwanza, acontrol mchezo kwa muda mrefu, au acheze kama timu ya pili, asubiri Yanga wawe na mpira then yeye aende kuwashambulia kwenye counter attack ambazo zote zinaweza zikawa zina madhara kwa klabu ya Simba.
Sawa bwana, huyo ni Ali LUAMBANO, yeye akitazama na kuzungumza mchezo huo kwa kina na timu zote namna ambavyo inacheza, lakini bado naendelea kukumbusha kesho kuna taarifa kubwa kweli kweli itatoka mara baada ya dabi kutamatika pale Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo wewe msikilizaji wa Bongo FM, kama ni Mtanzania usipuuze hiki ambacho nakwambia, ni kitu ambacho kina manufaa sana kwako na maisha yako. Pengine kama una familia basi na familia yako itakuletea manufaa makubwa zaidi. Kwa hiyo tegea sikio Bongo FM kesho muda wote wa mechi yenyewe ikiwa inaendelea, kwa sababu mechi itakuwa live hapa, lakini baada ya mechi tu hilo tukio ndo litatokea. Kwa hiyo karibu sana ili uweze kuneemeka na jambo kupitia Bongo FM Radio. Nira, unasemaje ukitazama Simba matokeo ya mechi mbili za hivi karibuni?
Lazima tukubaliane, huu ni mchezo wa dabi, ni mchezo ambao umebeba hisia kubwa sana. Young Africans wana timu bora, lakini pia nao kuna sehemu ambazo wanazalisha makosa, lakini kitu pekee ambacho nakiona ni kigumu kwenye mchezo huu ni kama watu ambao wanatafakari au wanafikiria. Michezo hii miwili ambayo amecheza Simba Sports Club haitoshi kutueleza kitu gani ambacho kinaweza kwenda kutokea siku ya dabi, lakini pia mimi nadhani kikwazo kwenye mchezo huu ni Hamdi Miloud. Ujue Mwalimu Fadlu Davids hajawahi kukabiliana na Hamdi Miloud. Hamfahamu Hamdi Miloud ni jinsi gani ambavyo anaweza kuiapproach mechi kubwa kama hii, ataiingia kwa namna gani. Hichi ndio kikwazo pekee ambacho nakiona kutoka kwa Mwalimu Fadlu Davids, lakini kitu pekee ambacho nakiamini Mwalimu Fadlu Davids ni mwalimu mzuri sana ambaye anaweza akachagua kushambulia kwa vipindi tofauti na kupishana na Yanga kwenye kila muda.
Unajua kama ukitaka kukubali kupishana na Young Africans kwenye kila muda, kuna muda lazima utashindwa kupishana nao kutokana na aina ya football ambao wanaicheza Young Africans. Unajua Young Africans muda ambao wanakuwa na mpira wanakuwa na idadi kubwa sana ya watu kwenye goli lako, na hata kwenye base yao ya midfield kuna muda unamuona Maxi Mpia Nzengeli anashuka chini kuja kujoin na Mudathir Yahya na Pacome Peodoh Zouzoua, kuna muda naye pia anakuja kuwajoin hao viungo katikati mradi kutengeneza box midfield. Kwa hiyo atakuwa na advantage ya watu wengi katikati mwa uwanja. Lakini Simba Sports Club aina ya viungo ambao wanao na jinsi ambavyo mwalimu Fadlu Davids ana approach mchezo, hawezi kuitengeneza box midfield wala kuongeza idadi ya watu katika eneo la katikati ili mradi kuweza kwenda kuipa balance team. Kwa hiyo huu ni mchezo mgumu kiuhalisia. Lakini Fadlu Davids naamini kwamba amekaa amewaangalia Young Africans na anajua jinsi gani ambavyo Young Africans wana approach mchezo na jinsi gani ambavyo mwalimu Hamdi Miloud anaingia kwenye mchezo wake, na naamini kwamba kwenye uwanja wa mazoezi kitu pekee ambacho kinaenda kufanyiwa kazi ni jinsi gani ambavyo anaweza kuwazuia Young Africans kwenye turning over, kwa sababu Young Africans tokea amefika mwalimu Sead Ramovic kwenye michezo yake ya mwanzoni na baadaye akaja Hamdi Miloud, wamekuwa wananufaika sana kwenye mipira ambayo inapotezwa na wapinzani kipindi ambacho wanafanya build up. Wakiupata mpira, transition ya Yanga kuelekea kwenye goli la mpinzani inakuwa ni kubwa sana, spidi, ubora kwenye eneo la mwisho unakuwa ni mkubwa sana. Lakini pia mwalimu Fadlu Davids ana mtihani pekee ambao wanao siku zote na atakuwa analala nao, jinsi gani ambavyo wanaenda kumzuia Pacome Peodoh Zouzoua. Unajua huyu ni mchezaji ambaye mara nyingi sana haimbwi inapokaribia dabi, lakini ni mchezaji ambaye anakuwa na uhatari mkubwa sana kuidestroy ngome ya wapinzani. Kwa hiyo mimi naamini Fadlu Davids kuna mitihani michache ambayo anaifanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi kwa ajili ya kwenda kupambana na Young Africans, lakini hautokuwa mchezo mwepesi kulingana na watu wanavyofikiria. Si kana kwamba kwa kuwa Kagera Sugar alikuwa na uwezo kufika kwenye lango la Simba Sports Club mara nyingi sana, lakini Young Africans naye anaweza akapata wepesi huu. Hapana. Simba Sports Club inabadilika kuendana na mchezo husika. Tuliona jinsi gani ambavyo walicheza mchezo dhidi ya RS Berkane pale Zanzibar, na pia tuliona jinsi gani ambavyo wali approach mchezo dhidi ya Stellenbosch pale Zanzibar. Kwa hiyo tunapaswa kutambua kwenye michezo mikubwa hakuna mchezaji ambaye anaweza kucheza kitoto. Kwenye michezo mikubwa wachezaji wote wanabadilika na wanacheza kikubwa. Kwa hiyo tusitarajie kuona mchezo mwepesi, tusitarajie kuona Yanga akipata mteremko kwenye mchezo huu. Ni mchezo mgumu ambao tunaenda kuuona siku ya kesho.
Sawa, Nicholas unasemaje kabla ya kwenda kumsikiliza Rehema Nango? Maana Rehema naona anataka kusema jambo, kinywa kimejaa maji sana.
Jamani.
Unajua kwenye hii mechi ya kesho Simba inamtegemea zaidi Fadlu Davids kuliko uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Unajua kwenye hizi timu zote mbili wanalingana kwenye mifumo, lakini wanatofautiana kwenye miundo ya uchezaji. Unajua kuna mifumo ambayo wote wawili wanatumia mfumo wa 4-4-2-3-1. Kule mbele anasimama mshambuliaji mmoja, aidha kwa Simba atasimama Ateba au Steve Desse Mukwala. Kwa klabu ya Yanga kama Prince Dube atakuwa ni mzima, anaweza kaanza Prince Dube. Sasa Simba muundo wao wa uchezaji wanapoanza build up yao, Shabalala na Shomari Kapombe watapanda kuelekea katikati ya uwanja wa vuki mstari. Chimaloni Fondo pamoja na Abdulrazak Hamza watatanua kushoto na kulia. Ina maana Fabrice Luamba Ngoma ataudi dipa kutengeneza shape ya umbo mstatili, ina maana atakuwa katikati ya wale wachezaji wanne. Sasa Yanga ndio wanapotumia advantage hapo. Unajua Yanga wanapofanya pressing yao, wanafanya pressing in. Unajua kwenye kufanya pressing kuna pressing za aina mbili. Kuna pressing in na pressing out. Inategemea wewe ubora wako uko wapi na madhaifu ya mpinzani yako yako wapi. Mfano game ya Singida Black Stars dhidi ya Simba tulikuwa tunaangalia wote Francis Mwando. Singida walikuwa wanafanya pressing in, yani sehemu ambayo wao wana ubora ndio wanakuforce mpinzani uanzie build up yako hapo. Simba kaja kufanya uzembe wakanyang'anya mpira, Emmanuel Keyekeh anaenda kufunga goli zuri. Ndio kitu ambacho Yanga wanaenda kukifanya. Kwa hiyo kwa Simba wakae makini kwenye hii build up yao. Alikuwa anaongea Nira, Simba wanapofanya build up wanafanya na wachezaji wengi, na maana huku nyuma wanaacha magepo. Turudi miaka 5-6 nyuma, unakumbuka goli ambalo alifunga Balama Mapinduzi dhidi ya Simba Sports Club.
Ndio.
Yanga walifanya pressing in, wakaenda kunyang'anya mpira. Nakumbuka lile boko alilitoa Mzamiru Yassin, miongoni mwa viungo bora ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo kwa mwalimu Fadlu Davids naamini kwenye uwanja wake wa mazoezi kitu cha kwanza ambacho atakiangalia ni kudhibiti ubora alikopo nao klabu ya Yanga, na ubora wa Yanga upo kwenye idara yao ya viungo wa ushambuliaji. Cha pili ni kwenda kutumia madhaifu ambayo wanao Yanga. Miongoni mwa madhaifu ambayo anao Yanga ni kupata pressure pale ambapo anakuwa anapata mashambulizi mengi. Unajua Yanga wanabebwa na viungo wao wa ukabaji pale katikati, Mudathir Yahya pamoja na Khalid Aucho. Kwa hiyo kuna namna ambavyo mara nyingi wachezaji wao wa katikati wanakuwa wana relax kwa sababu kufikiwa inakuwa ni nadra. Muda mwingi Yanga wanakuwa wana possess mali kuliko kukosa mpira na kwenda kuutafuta. Ndio maana unaona Yanga mechi ya kwanza.
Dhidi ya Simba Sports Club. Simba alitengeneza nafasi ya wazi kuliko Yanga kama unakumbuka, pasi nzuri ya huyu Mzambia bwana mdogo inaenda kwa Ateba 1v1 dhidi ya Diarra, anaenda kukosa goli. Kwa hiyo nafikiri kwenye makaratasi ya mwalimu Fadlu Davids anajua kabisa hii mechi inamhitaji yeye kuliko uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Nafikiri mwalimu Fadlu Davids kama akiamka vizuri na kuwa na mbinu bora anaweza kwenda kuisumbua klabu ya Yanga, lakini on paper, yani tuseme Yanga anaamka na 100% ya ubora wake, Simba anaamka na 100% ya ubora wake. Naamini kabisa Yanga anakuwa na nafasi kubwa kwenda kumfunga Simba Sports Club.
Rema, unasemaje?
Mimi kwanza dabi huwa hazina mwenyewe. Naona Simba ikiwa kwenye ubora wake inaenda kupoteza mchezo dhidi ya Yanga, na Yanga ikiwa katika ubora wake anakuja kupoteza mchezo dhidi ya Simba. Kuna mchezo hapa katikati Yanga alipoteza na dhidi ya Simba goli 2, goli moja la Inonga lile. Yale magoli yalikuwa na Kibu Denis.
Na Kibu Denis.
Magoli yalikuwa mapema sana. Yanga alifurukuta, alijitahidi kadri ya uwezo wake, lakini hakuweza kupata matokeo. Sasa tactical, watu wana wachezaji wazuri, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Hata yule mchezaji ambaye unaona ni bora kama Lionel Messi na timu yake ya Argentina walifungwa na Saudia katika mchezo wa kombe la dunia kwa kitu ambacho watu hawakutarajia kama wanaweza wakapoteza.
Yeah.
Kwa hiyo Simba anaweza kuwa kwenye ubora wake na Yanga akawa kwenye ubora wake, lakini ambaye atafanya makosa ndio atapoteza mchezo. Na kitu kingine ambacho huwa kipo, baadhi ya wachezaji huwa wanacheza sana na majukwaa, yani ile kukamia. Sasa kwenye mechi za Simba na Yanga usikamie kwa kutaka zile kelele za majukwaani. Wewe onyesha kazi kazi, piga mpira upate matokeo. Lakini nilinoti hicho kitu katika michezo ambazo nimemshuhudia Kibu Denis. Kibu Denis huwa ana hamu, ni mmoja kati ya wachezaji ambao ana hamu sana aifunge Yanga.
Exactly.
Na karibu mara mbili zote ambazo alicheza mechi zimempalia.
Yeah.
Ndio Ali nani Francis. Mechi ile moja alikuwa ndo mgeni rasmi katika ile mechi.
Yeah.
Si walipoteza mechi pale.
Lakini alifunga bao
Lakini alipata goli.
Alifunga goli lakini walipoteza.
Goli 5.
Alipoteza, umenielewa? Kwa hiyo vile ambavyo nyinyi mtaingia, mkiingia kutaka kucheza show game watu wanakuadhibu. Lakini ukiingia kwa discipline mnacheza vizuri kufuata maelekezo ya mwalimu. Kwa sababu mimi na imani kabisa walimu huwa hawataki show game. Mwalimu anataka kile alichokuelekeza kulingana na approach ya mchezo wenyewe husika.
Yeah.
Yanga juzi hawakumchezesha Khalid Aucho kwa sababu alikuwa na kadi za njano.
Yeah. Ndio.
Possibility ya kukosa mchezo ulikuwa ni kubwa kwa sababu kutokana na aina ya uchezaji wa Khalid.
Yeah.
Khalid ni mtu wa viatu. Kwa hiyo mechi akimaliza mechi 2-3 bila kadi ya njano ni jambo, basi ndo mpira jamani, inajulikana. Sasa na Kagoma amalize mechi 2-3 bila kupewa kadi.
Sio.
Sio kitu cha kawaida. Umeelewa sijui. Kwa hiyo ni mbinu ambazo walimu wote wanazitumia. Japokuwa kwangu mimi na uheshimu sana mpira wa miguu na namheshimu sana Khalid Aucho.
Yeah.
Lakini kutokana na umri na wanasema maji ya jioni, kidogo kuna vitu vinakuwa na uzito uzito kwake, lakini mchezaji mzuri na bado anahitajika sana.
Yeah.
Kwa hiyo namna ambavyo utaingia ukausoma mchezo kwa mwenzako, lakini ukiingia unaanza kufunguka mapema, we utafunguka, watu wanakuja kupiga counter imo. Ndio hivyo Francis, yani ukiingia ukataka ile pressure ile, unajua zile mechi za Simba na Yanga huwa zinakuwa na ahadi nyingi sana huko nyuma.
Unajua yeah.
Kuna mtu anaweka milioni 10, kuna mtu sasa unaingia pale uwanjani unaweza milioni 10, unaweza milioni 20, unacheza na mapressure, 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 mnagongana kibuyu, mtu anadondoka chini, arudi tena uwanjani, watu wakija kufanya mashambulizi. Na wasisahau pia kuna wachezaji wazuri sana. Amemzungumzia Elie Mpanzu, lakini Elie Mpanzu mimi tangu fainali bado sijamuona akirudi kwenye ubora wake. Tangu fainali ya kombe la shirikisho bado sijamuona Mpanzu yule ambaye alikuwa wa moto.
Wa moto.
Lakini timu zote na waheshimu sana wachezaji na bado Simba kuna wachezaji ambao kwangu mimi ni the best na bado naamini kabisa Jean Charles Ahoua ndo MVP. Kubali kataa, kwangu mimi ukiniuliza nitakwambia Jean Charles Ahoua kwangu mimi ndio nimeona na
Wakisema mpira utende yake, Jean Charles Ahoua inabidi achukue tuzo tatu msimu huu: mfungaji bora, mchezaji bora wa ligi, I mean MVP, pamoja na of course hamna kinachoshindikana.
tusubiri tumalize mechi ya kesho kwa sababu Mzize anaweza akapiga hat-trick. Kwa hiyo ila kwa MVP kwangu mimi nishamchagua Jean Charles kwangu mimi.
MVP na kiungo bora vile vile.
Umeshanielewa sasa. Kwa hiyo
mabao 39. Kwa unaweza kuona kwamba ni miongoni mwa walimu ambaye amefunga mabao mengi kwenye michezo 11 ya klabu ya Simba, na wao pia wamefunga mabao zaidi ya 30 plus. Kwa hiyo ni timu ambayo zina uwezo mzuri sana wa kufunga. Kwa hiyo binafsi naiona pia mabao kuweza kupatikanika kwenye huu mchezo, japo hayatakuwa mengi kwa kiwango hicho, kwa kuwa wingi unaanzia 2, basi naona kutakuwa na magoli chini ya mabao 3 yanaweza kupatikanika kwenye huu mchezo kutokana na ubora wa hizi timu kwenye kutengeneza nafasi na kuweza kuzitumia hizo nafasi. Kwa hiyo nayaona mabao matatu kwenye mchezo wa siku ya kesho.
Kuna mtu anaweza akapigwa bao 3 bila, unavyoona?
Bao 3 bila sizioni. Na hisi kila timu itapata bao.
Unaona? Kila timu itapata bao.
Unazikumbuka zile tano?
Nasikumbuka naona mimi kaa naona 7 hivi. Kuna
Mimi ile nilikuwa Geita ile.
mimi kaa naona 7 hivi.
Nilikuwa Geita, ule mji niliuona mkubwa. Ule mji niliuona mkubwa sana.
Hivi 5 ni ipi? Ilikuwa ni ya juzi? Raundi ya kwanza ni nini?
Kuna tano mnaongelea 5-1.
Msimu wa juzi.
5-1 ile.
5-1.
5-1 afu ile
Msimu wa juzi hadi msimu wa jana.
Lakini
alianza Yanga, Simba akasawazisha.
Yeah. Yeah.
Walivyorudi sasa.
Second half ndio kukawa kuna
Pacome.
pale ndo nilipojua bwana mpira unaumiza.
Mimi Geita niliona kubwa ile.
Dunia.
Sio mimi, na familia.
Pacome.
Geita niliona kubwa Francis.
Kuna mtu nilimwambia baada ya dakika 45, nikamwambia sasa sikiliza, hapa atafutwe kiungo mmoja akatembee na Pacome. Akaniambia yule hana kitu. Imefika dakika ya 70 yule jamaa ananiambia oya, kwani haiwezekani huyu amtoe aingie mwingine? Nikamwambia vumilia shughuli hiyo.
Sema ile mechi bwana Clement Waridi Mzize iliwavuruga sana.
Clement Mzize ase
Unajua Shabalala nadhani moja kati ya watu ambao walikuwa na siku ngumu sana kwenye ule mchezo. Unajua first half ameanza ule upande wa kulia wa Yanga sijui alikuwa anacheza nani. Alikuwa Kennedy Musonda.
Kene.
Musonda
Kennedy Musonda na ndo alifunga goli la kwanza.
Yes, walikuwa naye pia unajua ni mtu ambaye ni powerful, kwa hiyo kukimbizana sana. Wakati energy ya Shabalala imeshuka, mwalimu anakwenda kumnyanyua Clement Mzize ambaye anaambia wewe kimbia tu.
Clement Mzize.
Na baada ya mechi Clement anahojiwa anasema mimi mwalimu alichoniambia alisema wewe kimbia tu. Na Shabalala tayari tanki lake lilikuwa ni kama limevuja.
Nimevuja.
Kwa na kwenye ule mchezo alikwenda kuproduce assist mbili kama unakumbuka kwenye ule mchezo.
Ya.
Alikuwa na performance bora.
Katika performance ambayo Clement Mzize haji kuisahau ile zidi ya TP Mazembe kwenye ligi ya mabingwa, anafunga goli, alifunga goli 2 na performance aloitoa kwenye mechi ya
Yes.
kwenye ile dabi.
5-1 dhidi ya Yanga.
Ile game mwacheni Pacome. Kuna move alikuwa anazichukulia chini ujue.
Wote mnaungana na Ali kwamba pengine tukaona magoli mengi.
Yeah.
Hapana, mimi hapana.
Mi naona magoli mengi. Mi naona magoli mengi kabisa nayaona.
Mimi hapana. Unajua huu mchezo tuna mchezo mgumu sana ndani ya hizi timu zote mbili.
Yeah.
Ni mchezo ambao umeshika hatima ya mashabiki pamoja na baadhi ya viongozi kwenye hivi vilabu. Ni mchezo ambao utakuwa na tahadhari zaidi ndani ya pichi kuliko wachezaji kujiachia. Hakuna mwalimu yoyote ndani ya timu kwenye uwanja wa mazoezi ambaye atamwambia mchezaji wake uende kwa jiachie. Nafikiri kuna dakika nyingi ambazo zitatumika kwenye kusomana kuliko kwenda kushambuliana. Kwa hiyo kwenye hii mechi matokeo ambayo yatatoka hapa yanaenda kumpata bingwa, sio alama tatu. Hakuna ambaye anaenda kutafuta alama tatu kwenye hii mechi. Kila mtu anaenda kutafuta ubingwa. Kwa hiyo tahadhari ya kuwa bora nyakati ambazo hamna mpira itakuwa kubwa kuliko ule ubunifu wakati ambako mnamiliki mpira. Kwa hiyo nafikiri kwa Yanga ana advantage moja, akipata sare au suluhu amechukua ubingwa.
Sasa Simba anataka kushinda, atakuwaje na tahadhari kubwa? Yaani anataka ushindi.
Simba lazima ina tahadhari kwa sababu anajua ubora wa opponent ambaye anaenda kukutana naye. Haendi kukutana na Kagera Sugar bro. Anaenda kukutana na Yanga na kila mmoja anajua ubora wa Yanga. Hata ukikaa na baadhi ya wachezaji wa Simba ukipiga nao story, hakuna mchezaji ambaye hajui ubora wa safu ya ushambuliaji ya Yanga. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kabisa hii mechi inaenda kutoa goli 1 bila au inaenda kuisha suluhu ya bila kufungana.
Wewe unasemaje Nira? Maana tusimzuie, ni namna ambavyo unasemaje?
Mchezo ni mgumu, lakini kama mchezo utazalisha goli kwenye dakika 10 za kwanza, basi mchezo utakuwa na magoli mengi. Yaani kama dakika 10 za kwanza timu yoyote ile kati ya Simba Sports Club au Yanga akafanikiwa kupata bao, basi tutashuhudia magoli mengi sana kwenye mchezo huu kati ya Simba Sports Club na Young Africans. Lakini kama ndani ya dakika 10 za kwanza mpaka 15 halitopatikana bao lolote, siuoni mchezo kama ukienda kuwa na magoli mengi. Lakini kinachonipa hofu ni jinsi gani ambavyo timu zote mbili zimekuwa zina uhodari wa kutengeneza nafasi, na upande mmoja wana uhodari mkubwa wa kuziconvert ambao ni Young Africans. Wakitengeneza nafasi, kitendo cha kuziconvert ni jambo rahisi kwao. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club wanaweza kutengeneza nafasi, kuziconvert ikawa ni changamoto. Lakini mchezo ni still bado upo kwenye balance, lakini kama itapatikana goli la mapema kwenye dakika 15 za kwanza, naamini mchezo utazalisha magoli mengi.
Sawa, basi hiyo ni Kariakoo Derby na kesho Ndio shughuli yenyewe leo, watu wanalalia maji, alafu kesho tutakwenda kuona nini ambacho kinaweza kufanyika pale. Kila mmoja amezungumza kile ambacho amekiona, make msimu wote tumeufuatilia na tumetazama mechi nyingi tu kuona nini ambacho kinatokea mpaka hapa tulipofika. Wale wawili fahari ndio wako mbele pale, yeyote anaweza kuwa bingwa, yeyote anaweza kuwaje, lakini yote kwa yote mchezo ukimalizika, mwingine akishinda, wengine tu wapole, isiwe tena ndio tafaruku zimeanza, fulani hafai, hatufai. Ulikuwa naye msimu mzima, kwa inabidi tuvumiliane pia. Bana, kuna taarifa usikose kushiriki ile siku ya taifa la China kupitia maonesho ya Sabasaba mwaka 2025 msimu wa 49 utakofanyika tarehe 6 Julai mwaka huu 2025.